Kwa namna ambavyo umeelezea scenario jinsi ilivyo, unahisi kusalitiwa kwa namna moja ama nyingine, kama mlikuwa na makubaliano tayari alafu mwisho wa siku taarifa inakuja tofauti kwenye dakika za mwisho, unajihisi labda pengine kuna namna ya kusalitiwa hivi na labda inaweza ikawa imekuyumbisha kwenye mipango yako binafsi?
Baki ukweli kabisa kwamba baada ya hizi taarifa zimeniumbisha sana kutokana na mazungumzo ambayo tulikuwa tumezungumza awali. Kwa hiyo hata mimi kanifanya niendelee kukaa. Unajua nilikuwa nafasi ya tatu, kwa hiyo ilikuwa sio rahisi mimi kukosa ofa.
Naam.
Kwa hiyo kuna baadhi ya timu nilikuwa nazifuata, lakini nilikuwa najaribu kutazama kwamba sehemu niliyopo na hizi timu ziliopo malengo. Kwa hiyo nikawa naona bado hapa sehemu ni sehemu sahihi sahihi zaidi. Kwa hiyo baada ya hili lililotokea, kwa sababu ni changamoto ya mpira, changamoto za kikazi, umeona, kwa ile kazi ambayo tumeifanya, basi naamini kwamba tutakaa nyumbani, tutaangalia, Mungu atasaidia. Kesho kesho kutwa tutaendelea kuwepo pamoja katika ligi yetu.
Kwenye mazingira ya makubaliano, ni kwa nini labda baada ya kukubaliana hamkuingia kusaini mkataba wa moja kwa moja sasa kujihakikishia kwamba msimu unaofuata utakuwa na klabu ili mambo pengine yangekuwa kwenye nafasi nzuri zaidi? Kwa nini labda ulichagua kuamini kwenye mazungumzo zaidi kuliko kufuata taratibu za kusaini mikataba na vitu vingine kama hivi?
Unajua baada ya kumaliza kwanza inabidi watu wapelekee ripoti, ripoti waifanyie kazi. Mmiliki wa timu yuko anafanya kazi Dar, mimi niko Mbeya, kwa hiyo vitu vingi sana tunafanya kwa mawasiliano ya simu. Kwa hiyo katika kuzungumza, kwa hiyo hata usajili tunapokuwa tunafanya, mimi mwenyewe nakuwa nawaona baadhi ya wachezaji, namwambia kwamba huyu na huyu na nini. Kwa hiyo naamini kwamba hata kipindi cha nyuma tulifanya hivyo, zilivyokuwa siku za mwisho basi nikaenda nikasaini mkataba nikaendelea na kazi. Kwa hiyo na mimi niliamini hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu kama unavyojua mpira wetu sisi una watu wengi, una washauri wengi, lakini na watu wengi sana waliona. Kwa hiyo yawezekana kwamba watu walivyoona ikaona kwamba benchi la ufundi ndio limekwamisha timu kwenda kupanda. Kwa hiyo wakaona labda wafanye mabadiliko, au wachezaji au viongozi wenyewe wakae wajifanyie tathmini, waone kabisa kwamba ni namna gani na wenyewe kwa nguvu yao wanaweza kupambana ili timu iweze kusogea. Tumeshafanya mipango, tulifanya pamoja kama hivi ninavyokuambia. Kwa hiyo mpaka sasa hapa mimi najua timu ni wachezaji gani waliosajiliwa, ni wachezaji gani, kwa sababu mimi ndio nimehusika kwenye usajili. Lakini hivyo hivyo kuna wachezaji ambao nilishawapendekeza walikuwepo Mbeya na nini na ameshawasajili. Kwa hiyo naamini kila kitu kilikuwa kinaenda sawa, lakini kama unavyojua mpira wetu. Kwa hiyo hatuwezi taka kuanza kuzungumza mambo mengi sana, lakini kikubwa ni kukubaliana na hali iliyotokea. Tunamwachia Mwenyezi Mungu, tunaendelea kupambana. Naamini kwamba kwa kazi ambayo tulikuwa tumefanya watu wameiona, basi kesho kesho kutwa tutapata nafasi sehemu nyingine na sisi tutaendelea kujitetea. Kwa hiyo mwisho wa siku watu watakuja kuona kwamba uwezo wa mwalimu ukoje, labda na uwezo wa watu wengine ukoje.
Sana, msimu wa NBC Championship unarejea, umeshakuwa na experience ya kufundisha, umeona sajili mbalimbali ambazo zinafanyika pia. Pengine unatarajia kuona msimu wa namna gani kwa 2024, 2025?
Yaani kikubwa kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, naamini kwamba ligi inazidi kuwa ngumu zaidi. Ligi ya mwaka jana ilikuwa ni ngumu, lakini ukitazama ligi ya mwaka huu inazidi kuwa ngumu zaidi. Timu zinaendelea kujiboresha sana katika vikosi zao, lakini timu unaziona zina nguvu za kiuchumi. Mara ya kwanza championship ilikuwa ina shida sana, kwa sababu hata timu zilikuwa hazina nguvu ya kiuchumi. Kwa hiyo unakuta aina ya wachezaji ambao wanawapata walikuwa ni wachezaji wa kawaida. Sasa hivi unakuta timu zina nguvu za kiuchumi. Wale wachezaji ambao ulikuwa unatarajia wewe kuwaona ligi kuu, leo hii unaona championship wakicheza kwa ushindani mkubwa. Hivyo hivyo hadi kuna wachezaji ambao wamekataa kwenda ligi kuu kwa sababu wameishaidiwa hela nyingi championship. Kwa hiyo kadri ninavyoziona naona kabisa ushindani utakuwa mkubwa sana.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.